Dar es Salaam leo kwa muda fulani kulikuwa na tukio moja kubwa kweli kweli ambalo lilikuwa linafanyika hapa hapa jijini, na moja kati ya wahusika ambao walikuwepo kwenye hilo tukio tuko naye hapa, Sophia Mgaza. Huyu ni mratibu wa tuzo za sinema zetu. Na kama tulivyokudokeza hapo mwanzo na kama matangazo yetu yanavyosema kwamba tarehe 23 ya mwezi huu pale Mlimani City ndio ule usiku wenyewe ambao watu wengi wanaosubiria kwa hamu kubwa sana. Pale tutaona mitindo mbalimbali ya nguo. Juzi juzi hapa kwenye tuzo za Oscar tumeona kuna mwanadada alivaa gauni utafikiri ndio yeye ndo anachanua kwenye nani hivi, kwenye ua hivi.
Gauni kama ndizi imemenywa ile.
Cardi B yule kama nini.
Inaenda hivi.
Sasa safari hii tutaona gauni mtu yuko kwenye kitambaa kama chupa, yani mtu kama yuko kwenye Azam Cola.
Aliwahi kuingia yule nani na Gaga, alikuwa na Lady Gaga alikuwa na kama kwenye yai hivi.
Amesha design nini tayari?
Kuna kipindi fulani aliingia kama
Kama yai lime.
jamani.
Karibu sana.
Asante. Na of course tunasema tarehe 23 mwezi huu ni kwamba nchi itasimama.
Hatari.
Tunataka tuisimamishe Tanzania, tunataka tuisimamishe Afrika Mashariki.
Itasimama.
Kwa tukio moja kubwa zuri.
Lakini yes, na tuisimamishe dunia kwa nchi ambazo zimeshiriki. Unaweza usiamini, lakini safari hii tuna nchi zaidi ya 13 ambazo zimeingia katika duru la pili ambayo tumetoka kulitangaza leo.
Safi sana. Safi sana, safi sana. Sawa, karibu sana Sofia, na tuanze haraka haraka kwa kuzungumzia tu, hii ni duru ya pili. Tukizungumzia duru ya pili ya mchakato mzima wa SZIFF tunamaanisha nini?
Ya, duru la pili tunamaanisha filamu ambazo zimekidhi viwango vya kwenda kuwania sasa zile tuzo 30 ambazo tumekuwa tukizitangaza kila siku kwamba tarehe 23 tutatoa tuzo 30 kwa washindi. Kwa hiyo filamu zilizoshinda kuingia katika duru hilo ndio hizo tumezitangaza. Kwa lugha nyingine ya Kiingereza tunasema ni nominees. Yeah, kwa sababu awali tulivyoanza hili tamasha tarehe 1 mwezi huu wa kwanza, mwezi wa kwanza mwaka huu 2019, tuliingiza filamu zote ambazo zilisajiliwa ambazo zilikuwa 237. Zote zikaonyeshwa kwa pamoja, filamu ndefu, filamu fupi, makala pamoja na tamthilia. Kwa hiyo baada ya kuonyeshwa, zipo ambazo zilipigiwa kura na watazamaji ili kuchagua filamu bora chaguo la watazamaji, mwigizaji bora wa kiume chaguo la watazamaji na mwigizaji bora wa kike chaguo la watazamaji. Wananchi wakapigia kura, wadau wakapigiwa kura. Lakini filamu hizo hizo pamoja na filamu zingine zote zikapelekwa kwa majaji. Majaji wakakaa, wakazipitia kwa vipengele vyote vile ambavyo tuliviainisha, wakaangalia filamu gani inafaa kukaa wapi, filamu gani inafaa kukaa wapi. Kwa hiyo baada ya mijumuisho yote hiyo, tulipofunga mwisho wa kuonyesha mchakato wote huu ambao ilikuwa ni tarehe 10 Februari mwaka huu 2019, majaji wakaleta ripoti. Ripoti ambayo tumeiwakilisha leo, imetolewa leo kwa waandishi wa habari kabisa kabisa kabisa.
Imetolewa leo kwa waandishi wa habari ili waweze kuujuza umma ripoti inasema nini. Sawa sawa, nitarudi kwako, lakini kwa sasa hivi wakati wa utolewaji wa ripoti hii kuna watu muhimu sana pia ambao wengine wanahusika kwenye hili ambao walizungumza. Yuko Yahya Mohamed, mkurugenzi mwendeshaji Azam TV, na pia Martin Mhando, yeye ni kiongozi wa jopo la majaji wa tuzo hizi. Tuwasikilize walisema nini.
Lakini pia nifafanue kiasi cha tuzo ambazo tumekusudia kuweza kuzitoa safari hii kwa vipengele vinginevyo viwili ambavyo pia tunavyo, kipengele cha tamthilia pamoja na kipengele cha World Cinema. Kwa upande wa tamthilia, ambao hapa tunazungumza tamthilia za Kiswahili ambazo zimeshindanishwa, tuzo atapewa mwongozaji bora, atapewa mwandishi bora, atapewa mhariri bora wa picha jongefu. Hizi ni tuzo ambazo tunategemea kuzitoa katika kipengele cha tamthilia. Lakini pia katika kipengele cha World Cinema ambacho chenyewe kina jumla ya tuzo 8, tuzo ambazo tunategemea zitakwenda kushindanishwa kwa filamu ambazo zimepata nafasi ya kuweza kushiriki katika tuzo hii ni tuzo ya mwigizaji bora wa kiume, lakini pia tuna tuzo ya mwigizaji bora wa kike, mwandishi bora wa ule mswada ama ile skripti, lakini pia mhariri bora wa ile picha jongefu, lakini pia mtunzi bora na mziki wa asili ambao umetumika vizuri katika filamu hiyo pia itaweza kupewa tuzo. Lakini pia mpiga picha bora naye ataweza kupewa zawadi yake katika usiku wetu huu wa tuzo ya Sinema Zetu International Film Festival. Na naomba sasa nitumie nafasi hii kuthibitisha rasmi kwamba tarehe maalum ambayo litafanyika tamasha hili ni tarehe 23 ya mwezi huu wa pili Mwaka 2019 katika ukumbi wa Mlimani City. Mgeni rasmi tutamtangaza baadaye. Tayari taratibu za kiofisi zinaendelea.
Filamu za Tanzania zimekuwa, kwanza tuanze hapo, zimekuwa kwa sababu ukipimia hata za mwaka jana tu kiwango, namna ya hadithi zilivyokuwa zinatambwa ilikuwa ni kitu ambacho tunashangaa, mbona huyu bwana hata hajui ule mlolongo wa filamu namna gani unamkamata mtazamaji mpaka akasema kitatokea kitu gani huko mbele. Tunakumbuka kwamba filamu nyingi za bongo hapo mwanzo, ukishaanza kuangalia mwanzo unajua mwisho wake ukoje. Lakini nitakuhakikishia kwamba katika filamu ambazo zimechaguliwa katika duru la pili, ukiweza kuniambia mwisho wake utakuwaje, basi nitajua wewe sasa hivi mwaka ujao nitakuomba uje kuwa katika jopo la watazama, la majaji. Kwa sababu sisi wenyewe watazamaji tulikuwa tumehamasika kuangalia kwamba hizi ni filamu ambazo zimebadilisha mtazamo wa filamu za Kitanzania, filamu za Kiswahili, hata zikaweza kuwa zimefika kiwango cha kuweza kusema zinaweza zikashindanisha kimataifa.
Na huyo ni Martin Mhando, yeye ni kiongozi wa jopo la majaji wa SZIFF. Sawa, tunarudi kwako mratibu. Yaani wewe leo tuko na wewe hapa mpaka kieleweke.
Sawa sawa.
Mpaka kieleweke.
Mpaka tushibe.
Sawa. Sawa, mimi niko hapa kuwashibisha. Mimi ukitaka tukae mpaka kesho niko tayari. Hata tukeshe mpaka usiku wa tuzo tarehe 23.
Sawa sawa. Filamu ambazo zimepita sasa hivi ni 30 na
Filamu zilizopita kwa ujumla wake, Mchoksi una kalamu na karatasi, wewe shuleni ukukwepa mahesabu. Piga filamu 28, sawa?
28.
Ehe, mtaalamu yuko hapo ana kikokotozi, nataka twende moja kwa moja, sawa?
Subiri tu.
Piga filamu 28.
Hizo ni ndefu.
Hizo ni filamu ndefu ambazo zimepita, sawa? Ongeza filamu 10.
Inakuwa 38,
Ongeza filamu 5.
5
inakuwa 43,
Ongeza filamu 3.
3
45,
Ongeza filamu 11.
46,
11. Mimi naandika, utafanya mahesabu.
Ehe, haya piga mahesabu.
11. Ehe, hapa 20 jumlisha 10 38, si ndio?
57.
Jumlisha 5 43, jumlisha 3 jumlisha 11 57.
43, 46, 57. Kwa hiyo utaona kati ya filamu 267 ni filamu 57 zimepita katika duru la pili kuwania vipengele 30.
Zimebaki 57. Yeah, hivyo vipengele ndio 30. Mchujo wa maana. Huu mchujo wa maana.
Mchujo wa maana kweli kweli. Umemsikia profesa anasema hapo kwamba filamu ambazo zimeingia katika duru hili la pili ambao tutaanza kuzionyesha leo kimsingi kuanzia saa 10 alasiri ni filamu ambazo zitamuweka mtazamaji akae kwenye sofa yake au akae sehemu yoyote mbele ya runinga yake aangalie mwanzo mpaka mwisho. Ni filamu zilizoshiba kweli kweli, zimeshiba kifani na kimaudhui, zimetengenezwa zikatengenezeka.
Utaratibu wa kuzionyesha utakuwaje? Tunaona mbili mbili, tunaona moja moja ama vipi?
Utaratibu utakuwa unatofautiana kati ya siku na siku.
Kuelekea
Kuna siku zitakwenda filamu 2, kuna siku zitakwenda filamu 3, filamu 4, kwa sababu filamu hizi hazina urefu ulio sawa. Kuna filamu nyingine zina dakika 70, kuna nyingine za dakika 67, nyingine za dakika 90, zingine za masaa 2 na kuendelea. Kwa hiyo utakuta kuna siku ambazo filamu ndefu sana zikirusha na maana zitakwenda ni 2. Siku ambazo filamu fupi, filamu zenye ambazo zina urefu kidogo zitakwenda filamu 3 mpaka 4. Kwa sababu kumbuka katika idadi hii tuna filamu ndefu, tuna filamu fupi, tuna makala, tuna tamthilia ambazo pia ni fupi fupi, dakika 20 20 tu hizo, pamoja na hizo filamu ndefu.
Umegusia mambo ya washiriki wa kimataifa.
Katika kwa mwaka huu 2019 tulisema kwamba tuzo zetu tuzitanue, tuzipe wigo mpana, tuongeze vipengele. Tukaongeza vipengele viwili, kipengele cha World Cinema na kipengele cha tamthilia. World Cinema kwa maana ya kwamba tuchukue filamu nyingine zilizotengenezwa na mataifa mengine katika lugha tofauti tofauti, lakini kikubwa tu kiwe na subtitles za Kiingereza, kwamba Kiingereza ndio kiwe lugha mama inayotumika hapo ndani ya filamu.
Inayotumika ndani ya filamu.
Kwa hiyo nchi zaidi ya 15 zikawasilisha kazi zake, tukasajili filamu 33 katika tuzo. Kwa hiyo filamu 33 katika hizo filamu 11 ndo zikapata nafasi ya kuingia katika duru la pili. Kwa hiyo hizo filamu 11 zikiwakilishwa na nchi 11.
Safi sana.
Yes.
Safi sana. Haya, Mchoksi, mbona kama nani?
Mimi na mengi, kuna kitu nilikuwa najaribu kuandika andika hapa. Moja kati ya vitu ambavyo nilikuwa naviangalia kwa umakini kabisa leo pale kwenye Kuna swali jitokeza pale kuhusiana na mwigizaji Wema Isaac Sepetu.
Press conference.
Hii habari ikoje?
Ya, wengi wamekuwa wakiuliza maswali hayo hata baada ya mkutano ule wa waandishi wa habari, pia watu wamekuwa wakiuliza imekuwaje tunaona filamu ya Wema Sepetu More Than a Woman inaingia kwenye tuzo wakati haikutakiwa kabisa kuingia kwenye tuzo kwa jinsi ambavyo wao wameelewa.
Watu wanaona.
Ya, lakini labda tuchukue nafasi hii kuzidi kufafanua. Mkurugenzi wa uendeshaji Azam TV ndugu Yahya Mohamed alilieleza hilo, labda nichukue nafasi hii kulieleza pia zaidi. Katazo lilikuwa la Wema kujihusisha na kazi za filamu kuanzia siku hiyo ambayo bodi ya filamu ilitamka.
Ilitangaza.
Ilikuwa Oktoba mwaka jana.
Ilikuwa Oktoba ya mwaka jana.
Ilikuwa Oktoba mwaka jana, tena mwishoni mwa Oktoba mwaka jana. Lakini katazo hilo halikuhusisha filamu au kazi za sanaa ambazo Wema alilifanya kabla ya katazo. Na sisi baada tu ya lile katazo, kwa sababu lilikuwa ni Oktoba mwishoni, tayari Wema alikuwa ameshasajili kazi yake katika tamasha. Sawa. Sisi tukachukua hatua ya kuwasiliana na bodi ya filamu. Bodi ya filamu akasema filamu yake na kazi zake za sanaa ambazo zilikuwa nje au nyuma ya muda ambao tumeukataza zinaruhusiwa kuingia katika tamasha, zile ambazo zilikuwa zimekwisha toka.
Zile ambazo zilikuwa zimekwisha toka.
Kwa hiyo kwa mantiki hiyo filamu ya Wema ikawa imepata nafasi ya kuingia katika tuzo bila kuwa na kikwazo cha aina yoyote, isipokuwa tu itakapofika tarehe 23 mwezi huu wa pili katika usiku wa tuzo, ikiwa Wema Sepetu na timu yake, sawa, hawajamaliza hili tatizo ambalo lilisababisha bodi ya filamu ikamfungia kwa muda usiojulikana, kama mienendo yake haitairidhisha bodi kwamba sasa hivi Wema kabadilika, hem tumfungulie. Usiku wa tuzo ikitokea filamu yake ikapata kura nyingi, kwa sababu filamu yake imeingia kwenye kipengele ambacho watazamaji ndo wanapigia kura. Filamu yake imeingia katika filamu bora chaguo la watazamaji, lakini pia imetoa mwigizaji bora chaguo la watazamaji kwa upande wa kike na upande wa kiume. Sasa usiku wa tuzo ikiwa atakuwa hajafunguliwa na bodi, akasomwa kwamba ndio mshindi, mathalan mwigizaji bora wa kike, kwamba amepata kura nyingi kuliko wote, hataruhusiwa kupanda stejini kwenda kupokea tuzo wala kuzungumza.
Lakini tuzo yake itakuwepo.
Tuzo yake itakuwepo, lakini itapokelewa na mwakilishi wake.
Na mtu mwingine mwakilishi wake
Na ndio maana kazi hii kazi ambayo tunaizungumzia ni kazi ambayo imetengenezwa mwaka huu. Imetengenezwa mwaka huu, mapema mwaka huu, na bodi ya filamu wameisajili. Bodi ya filamu imetengenezwa mwaka jana 2018.
Mwaka huu, mwaka huu mwaka jana. Mwaka jana ya.
Unaona? Na bodi ya filamu wameisajili. Kwa bodi ya filamu wana taarifa zake, na wao wametupa baraka ya kuendelea na swala hili na kwa maelekezo hayo.
kwa maelekezo hayo.
Na sisi kama waratibu wa tuzo hizi za SZIFF, kama waandaaji, huwa tunapenda chochote tunachokifanya tujiridhishe na mamlaka husika. Tukiona tu swala lolote lina dosari aina yoyote ile, tunajiridhisha na mamlaka husika, kisha tunaendelea. Kama ingekuwa na hitilafu yoyote, wala hata isingeingia katika tuzo.
Kwa kimsingi
Kwa kifupi yani ni kwamba ni sawa sawa na yani kama Wema angekuwa ni mtengenezaji wa bidhaa fulani, kwamba amezuia kutengeneza bidhaa kwa wakati huo ambao inajulikana, lakini ambazo zilizo kwa sokoni kabla ya katazo
zile zilizoko sokoni
Zinaendelea
zinaendelea
zinaendelea.
kuuzwa. Yeah. Kwa hiyo Watanzania waelewe tu hivyo, waelewe kwamba kazi za Wema za miaka ya nyuma ambazo alizifanya kabla ya katazo hazina shida yoyote ya kushindanishwa katika matamasha yote ambayo yataandaliwa hapa Tanzania. Achilia mbali labda hili tamasha letu la SZIFF, lakini inawezekana kuna waandaji wengine wakaandaa matamasha mengine, bado kazi zake zinaweza kuruhusiwa kwenda. Kwa hiyo na sisi Azam TV tuna uhuru na tuko huru kabisa kutumia kazi ya Wema Sepetu ya More Than a Woman kwa sababu inakidhi viwango vyote ambavyo vimewekwa na tamasha.
na
Haikiuki taratibu na sheria ambazo tumeziweka.
haikiuki taratibu na nini directives, maelekezo yaliyotolewa na bodi ya filamu.
Na bodi ya filamu ambao ndo walezi wa kazi zote za sanaa Tanzania.
Sawa sawa, umegusia pia hapa kipengele cha kwa nini filamu kupigwa kura na mtazamaji, chaguo la mtazamaji. Hebu tukumbushe kidogo hapa utaratibu unafanyika vipi?
Aha, utaratibu hapa ni kwamba filamu zote ambazo zinachaguliwa na watazamaji huwa zinapewa namba ya utambulisho au kodi namba ambazo tumekuwa tukizitangaza na kuziweka hadharani toka tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka huu wa 2019 tulivyoanza rasmi tamasha katika televisheni. Kwa hiyo mtazamaji anachotakiwa kufanya ni kuhakikisha anapigia kura filamu ambayo anaiona na kodi namba yake. Kama ni filamu anapigia kura filamu bora, ina maana filamu bora hiyo filamu anayopigia itakuwa na kodi namba yake. Kama anampigia msanii wa kike itakuwa na kodi namba yake, na kama anampigia msanii wa kiume itakuwa na kodi namba yake.
Ina maana sasa kama filamu, tuchukue filamu inaitwa Sophia Mgaza, sawa? Unataka filamu ya Sophia Mgaza iwe ndo filamu bora ya mwaka huu 2019. Kwa hiyo unaandika kodi namba ya filamu yangu Sophia Mgaza. Unaandika hiyo kodi namba, ukishaandika unaandika star, kisha unaandika max ambazo unataka kunipa ambazo ni 1 mpaka 9. Unaweza ukanipa namba 9, namba 8, namba ngapi, yoyote ambayo unataka, kisha unatuma kwenye namba ambayo tumeianisha na ambayo tunaendelea kuitangaza kila siku. Huo ni kwa upande wa SMS.
Sasa hapo kwenye namba 1 mpaka 9 ipi kubwa?
Namba 9 ndo kubwa. Namba 9.
Maanake wengine wanajua ukimpa 1 ndio kubwa. Mimi nakwambia usifanye mchezo, hivi vitu lazima uvijue.
Kweli?
Ni kweli. Ni kweli kabisa. Kwa hiyo unachagua namba ambayo unataka kumpa mshiriki wako. Hiyo ni kura ya kwanza. Kura ya pili, kama unataka kumchagua mwigizaji bora kutoka kwenye filamu yangu, unapiga tena kura kwa nyingine.
Nyingine.
Kwa hiyo huwezi kupiga kura moja ukaainisha vipengele vyote vitatu, kwamba filamu hii ya Sophia nipigie hapa hapa, itoe filamu bora, itoe mwigizaji bora wa kike, itoe mwigizaji bora wa kiume.
Vitu viwili sawa sawa.
Hapana. Kila kipengele unakipigia kura kwa peke yake. Kwa hiyo unakuwa na kura tatu. Lakini tuliwaangalia watu wa aina zote. Kuna watu ambao wanaishi maeneo ambayo mitandao hii au internet inapatikana kwa urahisi. Wao wanaweza wakapiga kura kupitia nini? Kupitia pia tovuti yetu ya www.szif.co.tz. Wanaingia pale, wanachagua filamu ambayo wanaitaka, wanavote nao, wanafuata procedure zote ambazo zinawekwa pale, kura inahesabika. Yeah. Kwa hiyo kama mtu uko maeneo ambayo ni ya mbali, ambayo unajua kabisa swala la mtandao ni shida, unatumia SMS ya kawaida, unatuma.
Unapiga kura yako.
Sawa kabisa. Mimi sijashiba, sema tumbo limejaa. Unajua unaweza kuwa tumbo limejaa lakini hujashiba.
Leo tarehe ngapi?
Leo ni tarehe 15.
Leo tarehe 15.
Tutaendelea, yani kesho tena, kesho kutwa tena.
Kesho Jumamosi.
Kesho si mwana Yanga. Basi Jumatatu. Bwana Sofia, Jumatatu tutakuwa naye hapa.
Asante sana Sofia.
Bado vitu vingi hatujazungumza
Kweli kabisa.
Kabisa.
kuelekea tarehe 23. Tutakuwa naye hapa mpaka tarehe
Kabisa kabisa.
Tutataka tujue na nini na nini mambo yale.
22 kuelekea tarehe 23.
Haya bana, tutarudi.
Mambo mengi, muda mchache.
Muda mchache.